Mashindano ya Mr. Tanzania pamoja na Style Icon ambayo inabeba Mr. Handsome na Mr. Photogenic. Kwa hiyo tutaongelea mashindano yatafanyika kwa reality show kupitia television ya Azam, na tumekuja hapa kutoa taarifa ya mashindano kwamba kutakuwa na prejudge nyingine ya pili itakuwa inafanyika tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu. Alafu tutakuwa na semina ya majaji kwa ajili ya bodybuilding. Alafu tunataka mjue utaratibu wa upatikanaji wa tiketi za kuingia kwa mashindano ya Mr. Tanzania. Lakini pembeni yangu nina mwenyekiti anaweza akaongeza chochote ambacho kinahusiana na mashindano haya.
Hitimisho itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2017. Na tumefanya hivyo kwa sababu kwanza ilikuwa hiyo mwezi wa 10, lakini washiriki walituomba wapate muda zaidi wa kujiandaa vizuri zaidi. Na sisi tukaona ni vizuri tuwape muda ili kusije kuwa na sababu ya kusema oh, tulipata muda mchache wa kujiandaa na nini. Tukasema okay, tumewapa muda mpaka tarehe 16 mwezi wa 12. Na zawadi zetu kama tulivyotajia mwanzo, mashindano ya Mr. Tanzania tunataka tufanye iwe ni ajira. Na kama ni ajira, ndio maana ukuta safari zawadi zetu zimeboreshwa zaidi. Kwa kushirikiana na ndugu zetu Pilipili Entertainment, tumejitahidi kukuza zawadi kiasi cha kwamba mshindi wa kwanza mwaka anachukua Noah mpya na milioni 10. Mshindi wa kwanza Mr. Tanzania. Mshindi wa pili atachukua milioni 5. Mshindi wa tatu atachukua milioni 2.5. Na bado kuna mashindano ya Mr. Handsome. Mshindi wa kwanza atapewa milioni 5. Mshindi wa pili milioni 3. Wa tatu milioni 2.5. Na kuna Mr. Photogenic vile vile, mshindi wa kwanza milioni 5, mshindi wa pili milioni 3, mshindi wa tatu milioni 2.5. Hiyo tunataka tuonyeshe maana ya michezo kwamba ni ajira. Huwezi kusema michezo ni ajira kama siku za nyuma tulikuwa mshindi unampa milioni 500,000, sijui nini, ilikuwa sio ajira. Ila sasa hivi tunataka tuonyeshe kwamba michezo ni ajira. Ndio maana unakuta vijana wetu sasa hivi ukiona mtafurahi, mchezo utakuwa ni mzuri sana, wamejiandaa vizuri mno. Wako kimataifa sasa hivi. Kwa hiyo naomba siku ikifika tunakaribisheni sana. Nadhani tutawapeni wengine kadi za kuingia maki waandishi wa habari ndugu zetu. Tutakuwa pamoja katika kutangaza ajira kwa michezo. Asante sana. Mkaribisha ndugu Chilo.
Newspapers here for our press conference. We are very thankful to you. Press is very important for any kind of event, especially the events what we are going to do right now. Our event, Mr. Tanzania 2017, a very prestigious event of the year. This event has been longed for a long time by so many people. We have taken this event in our hand for 5 years from TBBF now. They have given us the rights. We are thankful to them. I would like to talk about this event in a very short way. This event now is going to be held on 16th of December 2017. The boot camp starts from 12th of December to 15th of December, and grand finale will be 16th of December. People can watch this event live going on on Azam 2 as a reality show.
Sita kwa wale ambao wamejifua kweli kipindi chote hichi mpaka ikafika wakati huo, ni kwamba yale matunda yataonekana kutokana na miili yao, misuli yao, na kutakuwa na reality show kwenye Azam TV. They start next week, eh?
This week, Saturday.
Wiki hii Jumamosi wataanza kuonyesha reality show, na hiyo ni kwa ajili ya matumaini na mategemeo ya wale ambao wanashindana na pia familia zao kupata burudani na pia kuwaombea ili waweze kushinda katika haya mashindano. Haya mashindano sio kwamba ni mashindano tu, lakini pia ni ya burudani, entertainment. Ni burudani pia kwa watu wengine kuweza kuona aina hiyo ya mashindano. Na pia ni inatengeneza kazi kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa kwamba sasa hivi wale wanakwenda kwenye gym, wale ambao kweli wanajifua lazima wapate matunda yake, lazima waone kwamba kweli kujifua sio kwa bure tu. Wale wanashiriki kwenye gym na kadhalika, ni kwamba kuna hivyo vitu vimetayarishwa kwa ajili yao waweze kushinda Kama alivyosema, mtu wa kwanza ni kwamba atapata gari, atapata na milioni 10. Halafu pia haikuishia katika misuli tu, lakini katika photogenic pamoja na handsome na wao pia na milioni 5. Kwa hiyo wao hakutaka kwamba iishie hivi hivi kwamba umeshinda, umeshiriki au umeshinda alafu upewe karatasi tu, certificate na kadhalika. Na mshindi wa kwanza ni kwamba atapata fursa ya kwenda kushiriki katika Mr. Tanzania, Mr. World ambayo inafanyika Uingereza 2018. Mkurugenzi wangu anasema kwamba alifuatilia haya mashindano akaona kwamba Tanzania hawakuwepo katika kipindi kilichopita, ambacho kijana kutoka India ndio alikuwa mtu wa kwanza, na katika watu ambao walifuatilia mtu wa tano alikuwa ni mtu kutoka Kenya, lakini hakuwa na mtu yote kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemgusa pia kwamba kwa nini sisi tusipate japo mwakilishi, na mtu anaweza kashinda, kwa nini asishinde? Ndio maana ametia juhudi zaidi kwamba vijana wajitume waweze tupate mwakilishi pia. Na pia ndani yake malisema kutakuwa na handsome, kutakuwa na photogenic na kadhalika.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.